Mpendwa mtazamaji, mimi ni Ken Walibora, mtoto wa mwalimu, na ni zamu yangu nyingine hii leo kukuletea Sema Nami. Mgeni wetu katika Sema Nami hii leo ni Badi Muhsin, mtangazaji mkongwe ambaye ametangaza kwa muda mrefu katika idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Kenya, na ambayo baadaye ilibadilisha jina na kuwa na shirika la utangazaji la Kenya KBC. Badi Muhsin, karibu sana katika Sema Nami.
Ah, nashukuru mtoto wa mwalimu.
Mimi nimekusikia nikiwa mdogo, mtoto wa mwalimu pale nilipo, niko shuleni, vipindi vya mchezo vikija, wewe na Martin Mule zamani zile,
Aha. Martin Mule. Nilianza na hivyo vipindi vya spoti baada ya Eric Mnene na James Abila kutusihi kwamba watatufunza jinsi ya kutangaza habari za spoti.
waliwapata wapi ndio wakaanza kuwasihi?
Nilikuwa mtafsiri wa habari. Kuingia kwangu KBC mwaka 1980 niliingia kama mfasiri wa habari.
Ulikuwa KBC wakati huo ama ilikuwa ni VOK Sauti ya Kenya?
VOK. Yeah, vilikuwa VOK.
Mwaka gani huo?
1980.
Aha, ndio.
Nilifanya mtihani, nilifanyishwa mtihani na walimu fulani ambao nikikumbuka zaidi, mmoja alikuwa akiitwa Supervisor Raphael Kahaso.
Ndio.
Kaniita, kaniambia, bwana, hebu tafsiri hii lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Alafu akaniambia, haya, kuna kibarua hapa.
Na Raphael Kahaso kwa kweli alitafsiri hata kitabu kimoja cha Mkamerun ambacho kinaitwa House Boy, akakitafsiri kwa Kiswahili.
Aha. Ni mtarjumu wa hali ya juu sana.
Ndio.
Aha, aha.
Na wewe ulipatikanaje? Je, yani KBC walitangaza ajira na
La hasha. Nilikuwa shule wakati fulani, nilipomaliza shule, talanta nimekuwa nao tangu udogoni, talanta hii ya utangazaji.
Naam.
Wakati fulani aliyekuwa waziri wa habari na utangazaji wakati huo, kwa bahati nzuri kawa natoka, alikuwa mbunge wangu
Mbunge wako wapi?
Kitui Central akiitwa Daniel Mutinda.
Kitui Central. Ndio.
Sasa tukiwa na michezo shuleni, kukiwa na sherehe za kitaifa, mimi huwa natangaza tangaza mpira hivi, anachukua pale. Basi akaniambia, lakini wewe kama waweza kutangaza huu mpira huku nyumbani na mimi ni waziri, si twende? Akani introduce, akani recommend, ndio nikaenda nikafanyiwa interview, lakini nikaanza kwa tafsiri ya habari katika chumba cha habari.
Naam.
Ndio baadaye nikawa mhariri wa Kiswahili, nikawa msanifu wa habari za Kiswahili. Ndio baada ya mwaka 1993 nikaambiwa niingie katika runinga, nikaanza na habari za spoti. Wakati huo tukisoma na kina Gulam Mwaviro, Hamis Temo, wa marehemu kina Daniel Njuguna Gatei.
Aha. Na kule shuleni ulikosomea Kitui ya Kati ni shule gani?
Nilisoma shule mbili, moja inaitwa Muslim na ingine inaitwa Kalawa, lakini sasa inaitwa Chagwidha Secondary School.
Aha. Kwa hiyo ulipohitimu masomo yako ya shule ya upili ndio ukaja
Nilipomaliza kidato nikaja tu, alafu baadaye nikiwa KBC ikawa nafanya in service katika chuo cha KMC. Nimekwenda mara kadhaa kusoma, kujifundisha, lakini talanta yangu hii siwezi kusema ni ya kusoma.
Aha.
Yangu ni talanta ambayo nimekuwa nayo tangu udogoni.
Umepewa na Mwenyezi Mungu tangu mwanzo.
Nimepewa. Manake nimewafunza hata wengi nikiwa hapo chumba cha habari. Kuna wengine wamekuja kutoka chuo kikuu, lakini ikawa kuandika, kuwasilisha habari, kusoma habari, hawakuwa na kipawa hicho, lakini wana degree kwamba wametoka chuo kikuu. Ikawa lazima niwafundishe.
Ah, ndio. Na wakati uko mdogo kwenu Kitui huko, ni watangazaji gani waliokutia hamu ya wewe hata kuanza kutangazia watu kwenu kijijini ama mjini?
Yeah. Kweli.
Wewe ni mtu wa mjini.
Nilikuwa nawalika James Abila, Saidi Ali Matano, Ali Salim Manga.
Ehe. Naam. Ndio.
Hao ndio watangazaji walikuwa wakija nyumbani kunitembelea. Maanake hata mimi nilikuwa shabiki.
Ukiwa mwanafunzi unawaalika na wanakuja.
Walikuwa wanakuja kwa sababu nilikuwa nachangia vipindi vyao saa nyingine, hata salamu nilikuwa natuma.
Hebu niambie kuhusu salamu. Maanake siku hizi watu wanatuma ujumbe mfupi katika zamani salamu hizi watu walikuwa wanatumaje?
Badala ya kuandika postikadi zile. Kulikuwa na kadi lazima mnunue posta.
Kadi hizo zilikuwa zinauzwa sijui shilingi 5, 10 wakati huo. Sasa pale VOK, KBC kulikuwa na makash, ni kama kabati za kuonyesha hizi ni salamu, kadi za salamu za je ujambo, hizi salamu za usiku, za asubuhi, ilikuwa kadi zinawekwa kiasi hicho.
Sasa mashabiki walikuwa wanawatafuta watangazaji sana.
Kabisa kabisa, ilikuwa wakiona
Na kuna majina ambayo katika kila kipindi unayasikia.
lazima kuna watu walikuwa mwana wa Lea, kuna Zakaria Demfo wa Tanzania, kina Manase Kadenge, kina sijui nani mwana wa Lea, kina walikuwa mashallah mashabiki walikuwa wanatuma kadi nyingi sana, waweza kwenda, wengine walikuwa wanasema hata wanatuma kadi 2000 kwa wakati siku moja.
Francis Kadenge, mwana wa Lea. Ndiyo, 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 ndiyo. Naam. Kwa wanatumia pesa zao nyingi.
Na sio redio peke yake, hata kwa magazeti. Nakumbuka mulikuwa Taifa Leo ilikuwa na ukumbi mkubwa wa salamu, na wale wale wanaosikia kwa redio na baraza wakati huo Taifa Leo na Baraza zilikuwa na ukumbi wa salamu, ndio hao hao unawapata wako redioni, wako magazetini.
Ndiyo. Aha.
Ilikuwa ni
Ni mambo yapi mengine uliyofanya ukiwa bado shuleni ama shule ya msingi ama shule ya sekondari ambayo yalikuwekea wewe msingi wa kuweza kutamba katika uwanja wa utangazaji?
niliwahi kuna mhariri wakati wa George Mbugus akiwa mhariri wa Taifa Leo, kuna mjombangu ambaye amefariki, alikuwa pia mwandishi wa Taifa Leo.
Na Mbugu Zee alikuwa mhariri wa Taifa. Ndiyo.
Kuna mhariri mwingine msanifu wa habari alikuwa akiitwa Omar Chambati, nafikiri uliwahi kusoma kitabu chake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huyo ni mjombangu. Yeye ndio kanisukuma sana kwa upande wa uandishi wa magazeti, lakini haikuingia hivyo kama ilivyoniingia redioni na televisheni.
Lakini makala magazetini ulikuwa unaandika?
Nilikuwa naandika zamani.
Hukuwahi kufanya kazi Kenya Leo? Ndiyo.
Niliwahi.
Maanake Kenya Leo mimi nakumbuka vile vile.
Kenya Leo nilikuwa naandika makala ya spoti.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Niliwahi kuandikia Kenya Leo na nilikuwa naandika FJ Khamis katika Baraza, alikuwa na makala yake ya panapofuka moshi pana
Pana moto. Ndiyo, ndiyo.
alikuwa visa hivi vituko vituko vya mitaani, vimbwanga wanaziita
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Basi nilikuwa naandikia, lakini nilikuwa situmii jina langu wakati huo. Sasa huyo ndo alinipa pia motisha zaidi ya kuandika magazetini.
Ebu, wakati unabana jina, ulikuwa na dhamira gani?
Alikuwa na bana.
Kwani ulikuwa unaficha jina?
Mpaka sasa ukiandika vituko kama hivyo vya mitaani huwa upeani jina lako kamilifu kwa sababu yale mazingira ya pale mtaani wakijua wewe ndio unatoa hizi vituko kwa magazeti, jamaa huenda.
Kwa nini?
Siku na mhariri alikuwa akiitwa Kashkash, kaenda Tanzania kwa Taifa Leo.
Ndiyo.
Alikuwa apeani jina lake kamilifu, na vile vituko kwenye gazeti la Taifa Leo ilikuwa ukisoma wengine zinagusa sana, utaka kujua nani amepata hizi vituko mitaani.
Kwa hiyo hivi unasema kuna aina fulani ya utendaji katika wanahabari ambao una hatari.
Ipo kubwa
Kwa hiyo ili mtu kujilinda anaficha utambulisho wake.
bana jina, yes, hasa katika magazeti, manake vile vituko vya bwana kapiga bibi, bibi kapatikana kwenye hoteli na kipusa fulani, visa kama hivyo, kupeana jina na huko magazetini, mi naona si sawa.
Aha. Unajihatarisha. Naam, lakini umefanya kazi katika runinga vile vile.
Imefanya kazi, naam
Na runinga inakuweka peupe.
kabisa.
Katika haya mazungumzo tunakuwa nayo katika Sema Nami, watu wengi wanatazama sasa. Changamoto zipi zinaendana na mtu kuonekana katika runinga katika utendaji wake wa kazi?
Kwanza we ni mwalimu, confidence. Ukishapata confidence hasa katika usomaji wa habari, television na nidhamu, kuna mambo mawili, nidhamu ya kazi na confidence.
Naam.
Tuitaje mwalimu?
Kujiamini.
Kujiamini zaidi katika kazi yako.
Naam.
Mwanzo mwanzo ukiingia kwa television lazima kuna uoga fulani. Kuna mitihani utapata wakati mwingine, kama siku hizi mnasoma na hii auto cue inakwama, inatatiza, inakuwa
Na unaposema autocue kwa kweli unajua wewe na mimi tunajua vitu hivi, lakini watazamaji wengi hawajui autocue ni nini, labda uwafafanulie.
We ni mwalimu, auto cue labda inkuja juzi, na kama vile wewe ni profesa wa Kiswahili labda niwaambie ni chombo ambacho kinamwelekeza yule mtangazaji anayesoma, ambacho kinaunganishwa na kamera Na akisoma, nyinyi mnaonitazama mnafikiri kwamba nimehifadhi, lakini kwa kweli huwa nasoma zile habari kuangalia kwa kamera na maandishi yote yanatokea hapo. Ndio inaitwa autocue.
Naam. Ndio.
Sijui Kiswahili cha sasa
Sijui mimi vile vile tutahitaje.
tuunganishe tu autocue.
Labda tunaweza kutohoa ama tukatumia neno jinsi lilivyo.
Aha.
Na mpendwa mtazamaji, katika mazungumzo yangu na mtangazaji mkongwe Badi Muhsin, nataka nikufahamishe tu kwamba hatutumii autocue.
Bado.
Hatutumii kile kifaa. Tuna ni mazungumzo ambayo yanatutoka kwa mazoea, si kwamba tunasoma pahala popote.
Ana kwa ana.
Na umefika wakati wa kupunga hewa kidogo, tukirejea tutaendelea na mazungumzo haya. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukitazama. Wacha tuanze upya leo bwana. Wacha tuanze upya. Mpendwa mtazamaji, unaendelea kutazama Sema Nami na mimi Ken Walibora, mtoto wa mwalimu. Mgeni wetu ni Badi Muhsin, mtangazaji wa tajriba pana katika uwanja huu wa wanahabari. Badi Muhsin, tulikuwa tunasema kuhusu zile sifa anazopaswa kuwa nazo mtu anayetangaza katika runinga, na ukasema kwamba kujiamini ni muhimu.
Ndiyo mwalimu. Na lugha.
Sasa unasema lugha. Kwa nini lugha ni muhimu?
Lugha. Kwa sababu watangaza lugha ya Kiswahili lazima uwe na Kiswahili.
Naam.
Huwezi kusema watangaza Kiswahili na hujui Kiswahili. Yaweza kuletea mitihani.
Naam, na wewe uliamuaje kwamba Kiswahili ndicho ambacho kitakuwa chombo utakachotumia kutangaza? Maanake ulikuwa na hiari ya kutangaza Kiingereza, labda Kikamba vile vile.
Kiingereza ama lugha nyingine. Kikamba si, ningejaribu lakini ningebambanya sana.
Ungebambanya sana.
Lakini kwa vile
Huko Kitui mjini ulikolelewa watu hawasemi Kikamba.
Kiswahili sisi tunasema lugha zote, lakini kukulia kwetu, kusomea kwetu kumeingiliana sana na Uswahili, kwa sababu wazazi wetu ni itikadi zao, mila zao ni Uswahilini.
Naam.
Ukamba ni vile mama zetu kaolewa. Sasa sisi tukakulia, tukazaliwa na tukasomea katika maeneo hayo ya Ukambani
Sasa tuseme katika kujitambulisha, unajitambulisha kama nani? Kama Mswahili, kama Mkitui ama kama Mkamba?
zaidi. Naona tusiende kwa vile nimezaliwa Ukambani, naenda na Wakamba.
Aha. Umenikumbusha mzee Mambo Botela, amelelewa yeye, amesomea Ukambani, hata ameoa Kitui.
Mbotela alisomea Kitui. Hata ameoa Kitui. Wako wengi.
Kwa hiyo ina maana kwamba hiki Kiswahili kimekita mizizi sana katika maeneo haya Ukambani.
Na sio Kitui peke yake, Profesa.
Naam.
Machakos County, nikiingia KBC, 70% ya watangazaji wote wa Kiswahili walikuwa wanatoka Ukambani.
Naam. Ehe. Naam.
Swale Athmani, Mark Munuve, Amina, Aisha Mohamed, Jueri, Stephen Kikumu, Jueria Umari, Morix Muteti wa Jacob William Maunda, walikuwa wote wanatoka Kitui.
Ehe. Stephen Kikumu ndio. Ehe. Aha.
Alikuwa ni Lena Kitheka na sasa Jamila Kasalu.
Na huyu Jacob William Maunda aliishi Tanzania siku nyingi na hata Kiswahili chake kilikuwa na lafdhi ya Kitanzania.
Aha. Sanifu kabisa kabisa. Na yeye alikuwa KNA, kuajiriwa kwake kwa Wizara ya Habari alianza kama telex, alikuwa telex, mawasiliano ya telex yale, anaangalia telex gani zimekuja, lakini kwa bahati nzuri, kwa vile Kiswahili alikuwa na kipawa, talanta.
Naam. Naam.
Wakati huo alikuwa haangalii kisomo. Maunda aliingia kama talanta na alianza na translation, alikuwa mtarjumu wa habari,
Na talanta yake vile vile ilijibainisha katika uimbaji.
ilikuwa mpaka muziki.
Alikuwa mwimbaji.
Mombasa nahangaika.
Ndiyo wimbo wake mojawapo, alikuwa mwimbaji, marehemu alifariki.
Kabisa.
Unapokumbuka nyuma kule Katika chumba cha habari cha Sauti ya Kenya, nani mwingine unamkumbuka na utendaji wake, labda mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika mafanikio yako baadaye?
Mtu ambaye mimi nikiwa mdogo, labda miaka 29 30, watangazaji ambao wa tajriba kubwa katika hii fani, marehemu Stephen Kikumu, tuliwapata wanaondoka ondoka, Salim Mohamed, marehemu Daniel Njuguna Gatei, hao ni baadhi ya watangazaji, Saidi Ali Matano, James Abila, hao ni watangazaji. Hata kina Abuki Bungeri, nafikiri uliwahi Abuki Bungeri
Ndiyo, ambaye vile vile aliwahi kuwa mtangazaji VOA, ndiyo, lakini asili yake ni kule Kisii, ndiyo.
na Abuki Bungeri Kisii, Walikuja wengi baadaye, lakini hao ndio watangazaji ambao sitaweza kuwasahau kwa mawaidha yao.
Aha,
Lau kama si wao, watangazaji wa sasa na profesa ni tofauti na wa zamani.
ndiyo. Kuna tofauti gani?
Nidhamu. Watangazaji wa sasa kwa kiwango cha senti wanazopata, starehe zinazidi.
Aha.
Starehe unabadilisha hali yako ya maisha, alafu mambo yakibadilika kitambo rudi tena huku wakuta umechelewa. Lakini wa zamani walikuwa maisha yao ni yale yale. Hata kama apata senti juu, huwezi kumwona amebadilisha hali ya maisha. Mitaani kule alikuwa na jamaa hasemi nao, kiburi kinakuwa zaidi, si kama wa siku hizi. Wa siku hizi yeah.
Lakini Badi Muhsin, nafikiri unakumbuka kwamba alikuwepo mtangazaji mmoja maarufu sana akiitwa Job Isaac Mwamto, na mimi ninavyosikia ni kwamba alianguka kwenye basi, kalewa chakari.
Isaac Kamwamtu, kwa sababu ya wengi wakati sisemi watangazaji wa habari, hawa walikuwa ni watangazaji wa vipindi.
Ndiyo, naam,
Tofauti ya utangazaji wa habari na hawa tuwaite ma DJ ni tofauti.
ndiyo,
Ma DJ wana influence kubwa katika, kwa sababu kuna wengine ukimtaja Ken Walibora ukienda amekuwekea vitu fulani nje, umenitaja bwana leo, umenitaja. Tofauti na usomaji wa habari.
Naam.
Ma DJ na watangazaji wa habari ni tofauti. Kwa hivyo inategemea nidhamu za kila mmoja.
Ehe.
Hawa ma DJ wanatangamana zaidi na watu, labda ile kutumia mtu salamu, kumwekea ngoma ile iwataka.
Lakini unaposoma taarifa ya habari sasa utamsalimu shemeji.
Taarifa habari. Hauwezi. Hauwezi.
Shemeji pale Kitui, vipi hali yako? Kwema?
Lazima nidhamu ya utangazaji wa habari iwe ni ya hali ya juu kuliko watangazaji wa salamu. Lazima.
Hebu tueleze chochote kuhusu uwezo wa lugha, usanifu wa lugha unaotumiwa na watangazaji wa kizazi cha sasa na wa kizazi chako na kilichokutangulia.
Kiswahili kwa sasa kimepanuka. Zamani ilikuwa wahariri wetu ama wasanifu wetu wa habari wakituambia, tafadhali nyinyi watafsiri msiandike habari kwa lugha ambayo Mturukana hataelewa. Waelekezeni nyanya zenu na watu wa barabara, kwa sababu usitaki kuonesha wewe wajua Kiswahili sana ili watu wa pwani wakujue kwamba wewe ni kwa Kiswahili ni mzuri. Ni habari, wape habari kwa lugha ambayo kila mtu ataeleweka, hasa wale wa maeneo ya barabara, kwa sababu hapa
Aha.
uangalii utaalamu wako au ubingwa wako wa Kiswahili, ni habari unapeana, tueleze kisa kimetokea wapi.
Naam. Mhm.
Kwa mfano, jana limeona taarifa fulani kwa runinga moja, we ni mwalimu wa Kiswahili, waandamanaji waliandamana.
Naam. Naam. Naam.
Ukishasema waandamanaji waliandamana kupinga kitu fulani, sema na iko kwenye kabi inaendelesha pale, waandamanaji waliandamana wakitaka kitu fulani kifanyike.
Unajirudia rudia. Unajirudia rudia. Yaani maneno mengi bila sababu.
Lugha aidha anaipitia lugha hiyo kabla haijaenda hewani, ana msanifu habari kidogo hana hatilii maanani kazi yake.
Yule msanifu.
Kuna lugha ingine hutokea yasikitisha.
Aha.
Na wazamani tulikuwa tupata shida, waletewa script iko Kiingereza.
Ndio.
Badi kuna mabadiliko rais mtukufu rais amefanya baraza.
Naambie Badi Muhsin. Zamani zile anafanya mabadiliko kiongozi wa nchi, na wewe uko studio huyajui, lakini wewe ndo unasoma na zimekuja habari hizo katika Kiingereza.
Wanatu dakika za
Waziri wa mazingira, mara wameandika environment, education, internal affairs, halafu wewe usome ile habari kwa Kiswahili. Wewe ukifanya mambo hayo ulikuwa unahisije na mafanikio yako yalikuwaje?
Ilikuwa mtihani, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshazoea, Wale watu wa Presidential Press wakishaona umeingia studio ndio kwanza wanakuletea, haipiti hata chumba cha habari, wanakuletea changes in the cabinet ama appointments za cabinet, new cabinet.
Ehe. Naam.
Sasa ikiwa kwa vile lugha wengi tulikuwa wakati ule wakituletea ni wasomaji ambao walikuwa na tajriba kubwa, walikuwa wameshakomaa katika kuzoea hiyo ama mabadiliko hayo kuletwa kwa lugha ya Kiingereza. Ifuatayo ni baraza la mawaziri lililotangazwa leo kutoka Ikulu na Rais mtukufu Rais Daniel Arap Moi. Unaanza Wizara ya Mazingira, waziri, katibu mkuu. Wizara ya Habari, waziri, katibu, Wizara Utumishi, wanaanza mabadiliko hayo yanaanza kutekelezwa mara moja
Kwa hiyo wewe akili yako lazima iwe pevu na lugha iwe ni mahiri ili uweze kuwasilisha mabadiliko hayo papo kwa papo unapotafsiri.
kabisa. Ndio Profesa.
Baadhi ya watu kama Ali Said Matano,
Marehemu Said Ali Matano,
ndiyo yeye aliwahi kufanya kazi na ndugu yake Hamisi Temwa.
Hamis Temo.
Je, wewe kuna ndugu zako ambao waliwahi kuwa watangazaji kama wewe? Lakini tukimchukua mdogo wako ama mkubwa wako tukamweka studio, atazungumza Kiswahili kizuri kama chako?
Hakuna ni mjo. Hawezi. Kwanza watoto wangu hawajaingia katika hiyo fani ya utangazaji.
Naam.
Mmoja yofanya benki, ameingilia sekta ya benki, mwingine ameingia sekta ya masuala ya usalama katika uwanja wa ndege.
Lakini wewe vile vile umefanya shughuli katika balozi mbalimbali. Tuambie kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Natoa ushauri katika ubalozi fulani. Nilimewahi kuwa afisa wa uhusiano mwema katika ubalozi wa Kuwait, lakini sasa nimeondoka, nafanyia ubalozi mwingine.
Aha.
Natoa ushauri pia katika ubalozi fulani hapa nchini. Singependa kuzitaja, lakini natoa ushauri wa masuala ya habari na mawasiliano katika balozi hasa za nchi za Kiarabu. Pili, ni mhadhiri, mara moja moja naenda chuo kikuu cha Nairobi na wanafunzi wa katika hii fani ya habari huwa nawapatia mawaidha wakati mwingine.
Basi labda kauli ya mwisho, unaweza kutoa mawaidha gani kwa watazamaji ambao wanatazama mbele, labda ni chipukizi, wanaona kule mustakabali wao utakuwaje, kazi gani watafanya, wanahitaji nini, kama wanahabari ndo chaguo lao?
Kazi hii ya utangazaji, wasikilizaji wetu, yataka nidhamu na uwe nidhamu zaidi katika kama huna nidhamu, waweza kuwa una kipawa, lakini ukiingia mambo ya starehe zaidi, nakwambia ndugu yangu, hutatoboa. Wasikilize watangazaji wa zamani, pata ushauri wa walimu wako, wazazi wako na wale waliobebea katika fani hii ya utangazaji, na bila shaka utafaulu. Usijione leo umeanza kuonekana habari, wale marafiki zako sasa hutaki kuona. Nimeona sisi watangazaji tuna mitihani, wewe tunatangaza na wewe, lakini tukitoka nje hatuzungumzi. Tuna wivu za ndani, uhasama wa ndani kwa ndani ambao haufai.
Hasama. Aha.
Ishi na watu vizuri, tangamana na watu, watembelee marafiki wako wale wale, wawe walipata wawe walikosa. Wewe ni mitihani Mungu amekupa, pengine nawe pia waweza rudi ukawa kama wale. Ishi maisha kawaida.
Asante sana Badi Muhsin. Mpendwa mtazamaji, katika Sema Nami hii leo tumekuwa na mtangazaji mkongwe Badi Muhsin kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora, mtoto wa mwalimu.